Siku hii ya leo tunaendelea kukusogezea. Huu ni usiku wa siku ya pili hapa Kariakoo, tukiwa bado tunaendelea kufuatilia bega kwa bega hatua zinazoendelea kufanyika za uokoaji, lakini pia hatua zinazoendelea kufanyika za uokozi kwa baadhi ya watu ambao bado wamefunikwa na kifusi cha ghorofa ambalo limeporomoka ama ajali ambayo imetokea ya ghorofa kuporomoka. Na kwa kukujuza tu kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni hatua za uokoaji kwa watu, lakini pia hatua zinazidi kuongezeka. Kana ndugu yetu hapa, habari yako ndugu yangu?
Salama, vipi hali?
Pengine salama, pengine ukajitambulisha unaitwa nani, lakini pia unatokea wapi?
Asante. Mimi naitwa Mika Ndaba, ni mwandishi wa habari kutokea kituo cha Ayo TV. Nipo hapa Kariakoo kwa ajili ya kushirikiana na waandishi wenzangu katika shughuli nzima kuripoti juu ya kile ambacho kinaendelea.
Sawa sawa. Natamani tufahamu kitu kimoja kutokea kwako, juhudi za uokoaji mpaka hivi sasa unazionaje?
Juhudi zinaendelea vizuri licha ya kwamba tunasubiri taarifa kutoka katika mamlaka husika, lakini kwa picha ya nje kama waandishi wa habari tunaona namna ambavyo vikosi vya uokoaji vinavyoendelea, tukiona pia idara mbalimbali zikiwepo hapa. Tumeona vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania, tumeona jeshi la zimamoto, tumeona jeshi la polisi, tumeona viongozi wa vyama vya kisiasa, lakini tumewaona wadau pia mbalimbali wakileta huduma mbalimbali. Na yote hii ni kuhakikisha kwamba kama kuna manusura waliopo chini ya jengo hilo basi waweze kuokolewa na kutoka salama, na wengi wakitazamia kwamba wale wenzetu waliopo huko chini basi waweze kutoka wakiwa wazima.
Sawa sawa. Ili kuondoa taharuki ambayo ipo ama imewekwa kwenye mitandao ya kijamii. Najua ulikuwepo kuanzia jana mpaka hivi leo upo. Kuna taharuki kubwa sana imewekwa kwenye mitandao ya kijamii na nadhani pia umepata nafasi ya kuona kutokana na baadhi ya sauti zilizokuwa zikisikika kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, lakini pia video mbalimbali zilikuwa zikisikika. Pengine labda kutokana na hiki ambacho kinaendelea, unaweza kuwaambia nini wanajamii ambao wanakutana na zile sauti, wanakutana na zile video, nini unawaambia hasa?
Cha kwanza nawaambia kwanza waelewe sekta ya habari ama taarifa ni sekta pana sana. Kuna sasa hivi kuna habari jamii na kuna habari ya vyombo vya habari, kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo vimesajiliwa rasmi na mamlaka husika, lakini kuna vyombo vya habari jamii ambapo habari jamii hata ukiwa unamiliki smartphone tu, hiyo tayari wewe umeingia kwenye habari jamii, kwa sababu una uwezo wa kurekodi video ukaisambaza, ambapo kwa chombo rasmi cha habari akiwezi kuitumia moja kwa moja ile video, bali itakachokifanya ni kuangalia usahihi wa ile video imetokea wapi, kisha kile chombo kikafika eneo husika na kuripoti. Sasa kitu ambacho kinatokea katika tukio hili na taharuki kubwa ni kwamba habari jamii zipo na vyombo vya habari vipo. Kwa maana hiyo huwezi kumzuia mtu asitoe simu yake kurekodi. Na chombo cha habari akiwezi pia kukurupuka kwenda kuchukua ile video ikakitumia. Kwa hiyo kinachotokea, mtu anaweza akatengeneza video ama sauti kupitia simu yake. Sasa kupata uthibitisho wa je, ile sauti ni kweli imetoka chini ya ardhi ama hii video ni kweli ya kwenye jengo ambalo limeporomoka, mamlaka sasa ndio inatakiwa itoe taarifa, ambapo kile chombo cha habari rasmi itabidi ifate mamlaka kwamba je, tunasikia kuna taarifa hii na hii na hii, uthibitisho uko wapi, usahihi uko wapi? Ndipo mamlaka inakuwa inatoa taarifa ya kwamba labda idadi tuliowaokoa ni 7, pengine kwenye hao 7 ipo sauti inayosikika ya huyo ambaye imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ama si kweli kwamba wao wanasema kuna mtu labda sauti ni ya kike, lakini tuliowaokoa ni wanaume. Kwa hiyo taharuki kwenye jamii hasa kwa sasa hivi kutokana na ukuaji wa teknolojia ni mkubwa sana, na ukienda mbali zaidi kuna ule mfumo wa artificial intelligence IA pia. Mtu ana uwezo wa kutengeneza klipu akionekana yuko chini ya jengo, mtu anaweza kutengeneza klipu akionekana labda yuko juu ya jengo, mtu akatengeneza hata sauti na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni kwa jamii zaidi ni kusubiri taarifa rasmi ya mamlaka. Kwa mfano sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ripoti ya kwamba hadi kufikia saa 4 asubuhi ya leo watu takriban 13 wamefariki dunia. Maana yake sasa kwa jamii wanakuwa wanatakiwa kupata uthibitisho wa namna hiyo kwamba ni kweli kwamba watu 13 wamefariki. Lakini hizi taarifa za mitandaoni, taarifa za mtaani, kwenye vyombo jamii, hizo haziepukiki, zipo nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kutokana na baadhi ya watu, kila mtu anazungumza la kwake juu ya juhudi ya serikali kwenye swala zima la uokoaji. Nini unakizungumza?
Changamoto zipo nyingi. Kuna wanaoweza kubeza, huwezi kuzuia maoni ya mtu na hisia za mtu, na kuna wanaopongeza. Kuna wengine wataingiza hivyo hayo mambo katika kisiasa, wengine wataingiza kwa maslahi yao. Kila mtu ataongea lake, lakini kikubwa zaidi inatupasa tuangalie maisha ya wenzetu walioko chini, kwamba hata kama utaibeza serikali, je, kuibeza kwako wewe umetoa juhudi gani? Hata kama utaipongeza serikali, je, serikali imefanya juhudi gani? Kwa hiyo tunaweza tukaibeza serikali au unaweza ukabeza wadau wanaoleta misaada. Je, wewe unaibeza upo wapi? Na je, umeleta msaada gani huku? Kwa sababu kelele zako ama kelele za mtu mtandaoni ama kelele za nyumbani hazisaidii kumuokoa yule aliye chini, isipokuwa ni kuonyesha juhudi. Hata kama una 500, 200, una uwezo wa kununua hata katoni moja ya maji ukaileta na ukajionea hali ilivyo, kwamba nimepeleka maji kweli, waliopo kule wanapata shida. Lakini kwa kutazama tu kupitia mtandaoni ukatoa comment ama ukatoa hukumu ya moja kwa moja, inakuwa sio jambo jema zaidi.
Mimi niseme asante sana.
Shukran sana.
Shuti wakati wa kwenda, shuti wakati wa kurudi basi. Shuti wakati wa kwenda, shuti wakati wa kurudi basi.